Chama cha ACT Wazalendo kimesema kinaamini hakijakiuka kanuni wala taratibu zozote za kumpata mgombea wao wa urais wa Tanzania Luhaga Joelson Mpina na kwamba kitatoa taarifa rasmi juu ya suala hilo watakapokamilisha majadiliano yao ya ndani. Mwenyekiti wa chama hicho taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud amesema hayo Dar es Salaam kwenye mkutano wake na waandishi habari alipokutana nao kuzungumzia sababu za wao kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Chama kitafika wakati kitatoa msimamo rasmi katika hilo, kwa sababu tuna utaratibu wetu wa kushughulikia hili jambo. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba Monalisa ni mwanachama, alishiriki kwenye mkutano mkuu ule, hakuwahi kutoa hoja hiyo, hakuwahi kuleta hoja hiyo kwenye mkutano, na bahati nzuri alikuwa mtu mmoja aliyoshangilia sana uteuzi wa bwana. Kama kuna mtu alipiga picha nyingi sana mpaka wakati mwingine watu wetu wa protocol ibidi kidogo wamlinde mgombea wetu alikuwa ni yeye. Lakini sisi tunasema kama mwanachama alileta hoja, ni haki yake alete hoja, lakini kwa utaratibu wetu kwanza kuna saa 48 ya kwamba alete hoja, ikaleta nadhani baada ya siku 6. Sasa hii ya kumwandikia msajili hii tumo tunaendelea kuwasiliana na msajili, katuandikia barua, tumemjibu. Na hata hii leo katibu wetu mkuu alikuwepo hapa, alipaswa awepo hapa, lakini ameitwa na msajili na amekwenda kumsikiliza. Kwa hivyo ikifika wakati wake hili jambo tutalitolea tu maelezo mazuri, mtalifahamu.